Hongera sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutoa huduma kwa Watanzania wenzetu. Mnachokifanya ni ibada, na ibada wakati wote tunapaswa kuifanya kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa hiyo hata nyinyi katika maeneo yenu hakika mnatakiwa kufanya kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu ni ibada, na ibada ni kitu kinachokwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niwape hongera, na ninajua mnafanya kazi kubwa sana. Tunaamini kwamba mnafanya kazi kubwa sana. Lakini sisi tuko katika mkoa wa Dar es Salaam. Na unaposema Dar es Salaam ndio unasema Tanzania. Na unaposema Dar es Salaam ndipo unaposema kioo. Kila mtu anaiangalia Dar es Salaam. Sisi tulioko Dar es Salaam tunaangaliwa sana. Kwa hiyo wakati wote tunatakiwa tufanye kwa kiwango cha juu zaidi, kwa sababu ndipo tunapoangaliwa na kila mtu, sio tu na Tanzania lakini hata nje, kwa sababu hata nje ukisema Dar es Salaam wanajua ni Tanzania, si ndio vile? Kwa hiyo tunaangaliwa na ndani, lakini pia tunaangaliwa na nje ya nchi. Kwa hiyo tunatakiwa huduma zetu wakati wote ziwe katika kiwango cha juu kadiri inavyostahili. Sisi ni kioo na watu wanapaswa kuja kujifunza kutoka kwetu. Tuwaonyeshe njia hao wengine wote, mikoa mingine yote 25 iliyoko huko. Lakini tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii na nidhamu kubwa, kwa sababu kama hatutakuwa na nidhamu, sisi tunahudumia watu, wateja wetu ni watu. Kama hatutakuwa na nidhamu ya kazi, tutaumiza wengi. Na unapofanya ibada, maana nimesema kazi yenu ni ibada, unapofanya ibada alafu ukakosa kuwa na nidhamu ya kazi, ni ibada yako haitakuwa timilifu, itakuwa na walakini. Na ikishakuwa na walakini, sijui Mwenyezi Mungu ndo anajua kama anaipokea yenye walakini au haipokei, yeye ndio anajua. Lakini sisi tunatakiwa kufanya kwa ukamilifu wake ili tujihakikishie kwamba hiki sasa ndicho kinachokwenda na Mwenyezi Mungu akakipokea.
Tumekuwa tukihimizana namna ya na mikakati ya kuboresha huduma kupitia njia mbalimbali, lakini tukaona hiyo haitoshi, tuitane, tujadiliane, tupeane uzoefu katika mazingira ya utendaji. Wakati mwingine hii miongozo, sheria, kanuni na taratibu zipo, lakini tunasema uzoefu ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo tukipeana uzoefu, nani anafanya vizuri sehemu moja na mwingine kutoka halmashauri nyingine au kituo kingine anaweza na mageni akaiga kwa lengo la kuboresha huduma. Tumekutana hapa zaidi ya vituo 142, kwa maana waganga wafawidhi wa 142 wa vituo vyote. Binafsi kama mganga mkuu wa mkoa nimekuwa nikipokea mrejesho. Mrejesho unaweza ukawa ni sifa au malalamiko kutoka kwenye vituo, na nimekuwa nikiwasiliana na vituo hivyo moja kwa moja. Lakini tumeona haitoshi, tukutane, tujadiliane. Wakati mwingine kero tu kupitia kwenye simu haitoshi kujua mazingira ambayo yalipelekea hiyo kero. Kwa hiyo tumekutana kwa maana ya kujadiliana kwa pamoja na kupeana uzoefu pia. Watekelezaji watoa huduma kwenye bima ya afya kwa wote, endapo ule mswada wa sheria utapitishwa na ile sheria kusainiwa na kuanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi wa 7, watekelezaji ni sisi. Na katika ile mikakati ya uboreshaji au mikakati ya kuhakikisha kwamba bima ya afya kwa wote inafanikiwa ni pamoja na uboreshaji wa huduma kwenye vituo. Tunataka mwananchi ambaye amechangia fedha yake na kujiunga na bima ya afya kwa wote, basi apate huduma ambayo inafanana na thamani ya fedha ambayo amechangia. Tumekuwa tukiona na tumekuwa tukisikia manufaa ya bima ya afya kwa wote. Huko nyuma tumekuwa na mifumo mingi ya bima. Mfuko wa Taifa bima ya afya kwa sekta binafsi, sisi ni wanufaika wakubwa wa watumishi wa serikali. Na kuna ulazima, mtumishi upende usipende unakatwa 3% na mwajiri anachangia 3%. Kwa tukiliona hilo. Lakini angalia ni asilimia ngapi wa Tanzania ambao wako katika mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa maana ya NHIF ni 8%. Bima ya afya iliyoboreshwa CHF ni 6%. Na nyinyi kina mama ambao mnapata Yale mafao ya mfuko ya afya ya hifadhi ya jamii ni 0.3 tu, bado tuko chini. Lakini hizi bima nyingine za afya za binafsi, kama katika wananchi 100 ni mwananchi mmoja, kwa maana 1% tu. Kwa ujumla wake katika wananchi 100 ni wananchi 15 tu ndio wako kwenye bima ya afya. Kwa hiyo unazungumzia karibu 85, 85% wananchi hako katika mifumo ya bima. Na uzuri wa bima kwamba unawekeza kabla ya kuugua. Wananchi wengi hawawezi kulipia, kugharamia huduma za afya pale wanapougua. Wakati tunahamasisha wananchi wajiunge na hii na bima ya afya kwa wote kwa lengo la huduma bora kwa wote, basi na sisi watu wa huduma tukajiandae kutoa huduma bora zinazostahili. Haitapendeza kabisa kwamba sisi tutakuwa ni kikwazo cha utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Serikali iko very much committed, imedhamiria kwa tupaswe kwa namna yoyote sisi tuwe wakwamishaji. Naamini Dar es Salaam tutatoka na azimio moja kwamba Dar es Salaam tunataka iwe ya mfano kwenye utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Au sio ndugu zangu? Tuwe wa kwanza katika kusimamia. Tusisikie manunguniko, tuweke mifumo thabiti. Kwenye ngazi ya taifa kuna e-mrejesho systems, lakini sisi kuna mifumo yetu ya malalamiko. Mifumo yetu kuhakikisha kwamba wananchi ambaye anafika pale, ambaye amejiunga na bima ya afya kwa wote, anapata huduma bila maudhi ya aina yoyote.